Bwana.
Mr. Pala.
Bwana kama kawa.
Sawa.
Bwaga. Niambie.
Pala. Unajua wewe una tamaa sana. Kwa nini unaonesha sifa zisizoweza kufanya mwanaume? Mwanaume lijali hawezi akafanya ujinga na mwanaume au hivi. Unajua Mungu kakupa miguu, kakupa mikono. Pia Mungu kaona itosha akakuongezea na macho. Unaona? Bado Mwenyezi Mungu akaonyesha uwezo wake kwako wewe. Akakupa na kichwa cha kufikiria. Lakini ona, unaonyesha vitu asivyofanya mwanaume. Kwa nini uko na tamaa? Haya matatizo yanayotokea ikifikia muda yameisha tena, hakuna tena. Basi sitaki urudie tena.
Sikia Bwaga. Unajua kila kazi ina changamoto zake.
Sawa.
Sawa? Hakuna kazi isiyokuwa na changamoto katika maisha. Na mimi hii kazi ambayo nimeichagua yani ni kama ajali ndani ya kazi. Na mimi ni mwanaume. Kupambana ni sehemu yangu ya maisha.
Sawa.
Lazima nipambane kwa akili, nipambane kwa nguvu pia. Mimi nilichagua hii kazi, sikujua kwamba labda kuna matatizo nitayapata. Lakini ni ajali tu.
Sawa.
Ni kama ajali zingine tu.
Sawa.
Ila muda ukifika kila kitu kitakaa sawa.
Sawa. Hivi nikuulize kitu. Uko serious na hili jambo? Uko serious na hili jambo? Hilo nimekusikia kwa makini. Ila naomba uniahidi. Ninachotaka mimi uniahidi. Tatizo likishaisha hautarudia tena. Wewe ni mtoto wa kiume.
Sikia Bwaga. Kwa kuwa mimi najitambua na ninaelewa nini nakifanya. Na sio kwamba mimi napenda hizi changamoto kama ninavyokuambia kila siku. Nikisha solve tatizo hili, siwezi kuendelea tena na changamoto kama hizi. Nitasitisha na utaniona maisha kama kawaida. Sirudi tena.
Sawa. Nashukuru kusikia jibu lako zuri. Hivyo ndio ninavyohitaji. Mtoto wa kiume siku zote anapambana na jasho lake. Lazima aonyeshe uchungu. Tafuta pesa kwa jasho lako. Tafuta kila kitu kwa jasho lako. Usiweke tamaa. Na ukiona umezaliwa umekuwa mkubwa, ujue moja kwa moja uwezi ukaona nyumba za udongo. Lazima uje kuona magorofa.
Kwa Bwaga, mimi nimeshakuelewa.
Nashukuru kwa kunielewa.
Ila jua tu hakuna kazi isiyo na changamoto. Nitabadilika.
Sawa.
Kila kitu kitakaa sawa. Siwezi nikakuangusha.
Wewe vipi? Unawaza nini rafiki yangu? Sio ukajinyonga. Haya maisha.
Faita. Unajua kuwaza ni sehemu ya binadamu. Kwa hiyo mimi kuwaza ni jambo la kawaida sana kwa sababu ni sehemu ya maisha yangu.
Na watu wanatoka duniani kwa ajili ya mawazo haya. Waza usijifikie stage ya kujinyonga.
Sawa, uko sahihi. Ila Faita, unajua kuna ndugu yangu ana matatizo sana.
Chesi.
Na mzao unaokutana nao, yani siwezi nikafananisha na kitu chochote. Ushawahi wewe kubebesha mzigo wa misumari ndani ya kichwa chako?
Huo mzigo wa kuni wenyewe sijawahi kubeba. Nitabebaje mzigo wa misumari?
Sasa rafiki yangu mimi amebebesha gunia la misumari kila zima.
Anabebeshwa yeye.
Anabebeshwa kila zima kwa sababu ule mzigo anatamani autue, lakini kutua hawezi.
Baba naona unazunguka. Hebu njoo kwenye point moja kwa moja yani wewe njoo moja kwa moja yani nyoka. Ili tujue tunamsaidiaje. Sawa? Yaani wewe lenga kabisa.
Faita. Simu, unajua simu?
Isije simu tena.
Hizi simu zetu kubwa hizi. Unajua unaweza kumiliki simu kubwa? Simu kubwa? Simu yenye thamani. Simu mtu akiiona anawaza kabisa hii simu nikiipata mimi. Unaweza ukaenda sehemu tofauti tofauti ukapata mademu kupitia simu hiyo. Ukawa na bonge la tambo, bonge la msimu. Lakini sasa simu ikawa inakutesa.
Labda kama ya mwizi je?
Unajua wewe unachukulia kawaida tu. Unachukulia kawaida kwa sababu simu aliyokuwa nayo anaweza akaichukua hapa akaenda akaitupa mbali kabisa. Mbali. Lakini cha ajabu akarudi nyumbani akaikuta iko ndani.
Hiyo simu hiyo.
Unataka kuniambia ina mauzauza? Eh? Simu kama hizo nataka mtu kama mimi. Mimi nikipata simu kama hizo kwa sababu mimi mwenyewe ni fundi, professional.
Fighter.
Naishi nazo. Kama ni kuoga mimi nishaoga kutoka kwetu huko.
Fighter.
Tushaingia kwenye miguu watu. Oya, kama unajua ilipo hiyo simu kama hiyo hapo, wewe nilengeshe nayo ije hapa inaishi.
Wewe fighter, wewe.
Nini hapa?
Wewe fighter. Unajua mdomo ulimchongea fisi, sawa? Ndio maana mpaka sasa hivi fisi unamkuta anapenda kula mifupa. Sasa naomba nisikilize kwa makini. Usiombe ya kutokee kamwe. Na huo mdomo wako bora ufunge.
Au jamaa, sikiliza.
Na mimi.
Wewe unaona kabisa kijiweni pangu pale simu zinavyomiminika. Yaani simu kubwa kubwa unazojua wewe zenye matatizo. Mimi nazitibia. Simu moja tu inanipa matatizo mimi. Hata kama wakitokea watu 10, simu zao zinawasumbua. Wewe niletee hapa. Mimi narekebisha na maliza matatizo yote.
Yaani
Alafu naishi nayo.
wewe ujinga.
Kwani nikipata mimi mademu wote shari.
Acha nikusikitikie.
Mafoto.
Yatakukuta.
Mimi hapa.
Yatakukuta.
Ah.
Wewe unaona kila kitu ni rahisi rahisi, unaweza ukachukua kitu cha mtu wote ukajikuta unaweza kumiliki tu ukaona yani maisha yako ni sawa. Sasa ngoja, ombea, unaombea madua hayo utaipata.
Kwa sababu wewe safari yako wapi? Unakuelekea wapi? Bora tu safari uianze hapo, hamna point uliyoiongea. Hapa kuna jambo mimi nilikuwa naliwaza la maana sana. Umeelewa? Baba, kama ulikuwa unaenda kuogelea mtoni, sijui ulikuwa unaenda kwenye ukumbi wa video, wewe nenda. Una point ya kunielekeza mimi. Hiyo simu iko wapi? Wewe niletee kama vipi hiyo simu hapo uone. Mimi naishi nayo. Upo? Kwanza mimi naitaka kweli simu kama hiyo.
Wewe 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 wewe.
Hakuna simu yenye matatizo.
Haya bwana Fighter.
Ah, fresh.
Haya sawa.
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 Hamna cha maana ulichokiongea hata kimoja. Umenipotezea muda. Vipi bwana? Simu. Toka huko bwana.
Sawa.
Mambo gani haya? Yaani wewe? Ah, kipara. Ah, hatari sana mwanangu.
Ah. Fighter vipi fighter?
Ah, fresh.
Da, mwenyewe unaona umedamshi mwenyewe. Kama kaa fresh.
Vipi mwanangu? Naona umetulia.
Eh bwana, naona umedamshi.
Una baya mwanangu.
Mzee wa totos.
Ah, tulia mwanangu wewe. Mimi nishaacha mambo hayo bwana. Sasa wewe tuna uelewa.
Vipi niambie? Vipi niambie?
Fresh. Mbona umetulia peke yako nini hapa eh?
Da, si unajua tena mimi napenda sana kukaa kwenye kivuli kama hivi kidogo, kutoa stress kidogo, si unajua?
Eh. Eh.
Uwaga nakaa kidogo kurelax, kupata oxygen.
Fresh.
Unajua changamoto hizi za maisha nini, kwa hiyo ukikaa hivi peke yako nini unatuliza mawazo kidogo, yani unakuwa akili inakaa sawa, mwili unapata afya.
Eh. Safi mwanangu, mimi nakukubali kishezi rafiki yangu wewe.
Vipi lakini?
Nisipokuona mimi siku moja tu huwa naumwa.
Una maana gani?
Oh, jui bwana. Mambo gani haya?
Sawa sawa, vipi lakini?
Ah, fresh, mambo mengine vipi?
Eh bwana, fresh mwanangu.
Aha.
Mimi mwenyewe nilikuwa na shida, natamani nimuone fighter, yani natamani nimuone fighter, si unajua?
Una shida gani?
Eh?
Mimi nikishapatikana tayari shida zimeisha.
Shida yangu utaijua tu mwanangu.
Eh.
Sema si unajua?
Ah! Huyo. Mwanangu kumbe una tambo?
Mbona kitambo tu?
Wacha we.
Kwanza hujawahi kuiona hii simu?
Ah ah.
Simu yangu muda mrefu sana. Hii simu naipenda sana, naipenda sana.
Yaani ukiingia kwenye internet nakwambia yanafunguka tu, ma Instagram yanafunguka, ma WhatsApp yanafunguka. Baba, hii simu nyepesi.
Eh?
Hey.
Sasa sikiliza.
Lakini sikiliza kwanza. Pia hii simu mwanangu, hii simu ninachoipendea. Sawa? Na sometime ukiweka vocha ya 500 unakuta unatumia mwezi mzima wakati umejiunga siku 3.
Sasa mimi ndo inanifaa.
Eh?
Hii mimi inanifaa kutokana na mambo yangu, wewe unajua mambo yangu nini.
Iko serious unaitaka?
Hii inanifaa.
Eh.
Sasa sikiliza. Yaani wewe hapa fanya hivi.
Sijakuelewa.
Tulia, nitakuongeza na hela nyingine mwanangu. Mimi naitaka wewe tumia hiyo.
Ah, sasa sikia, tufanye kitu kimoja bwana, nipe simu yangu. Nipe simu yangu. Wewe tambo kama hilo.
Tulia, umesikia? Kutokana nini ujue? Wewe usiona mimi rafiki yako jinsi ilivyo. Kwanza nimekuja tu ile wewe mwenyewe umekubali. Mapini mbini na kila kitu nimekuja na danda namna hii hapa. Sasa kama nimekuwa hivi sasa kwa nini nitumie kasimu kama haka?
Sema nini? Kama kweli unaipenda hii simu, baki nayo mwanangu. Mimi na wewe space rafiki. Eh.
Nakukubali kishenzi mwanangu.
Yaani hii simu nakupa bure.
Hii hapa hii.
Hii simu nakupa bure kabisa.
Hii hujaiba rafiki yangu.
Ah, mwanangu sio wizi bwana, angalia bwana. Mimi naweza kuiba simu mwanangu. Si umeona? Sasa picha hizi, picha za 2000 na ngapi hizi? Eh?
Limeisha hilo.
Nimeiba lini? Eh?
Wewe mwanangu usijali, wewe kaa nayo.
Au sio?
Umeelewa?
Mwanangu wewe usijali, mimi na wewe kila kitu kitu kimoja, baki nayo tu simu.
Haina shida mwanangu.
Au sio?
Wewe mwanangu sasa mimi sirudi tena hivi.
Mm. Eh.
Na tunaenda kumwangalia pale mbele.
Au sio?
Barida mwanangu.
Eh, bwana poa.
Mwanangu hapa yani hapa watoto wenyewe mwanangu watanikoma.
Unajua sometime Mungu anaweza akawa anakupa changamoto, kumbe changamoto ina sawa.
Yaani hapa mafoto na mafoto na kila kitu yani.
Yaani sawa sawa kuna bonde, alafu ghafla unataka kwenda ng'ambo, umevuka tu daraja pa slow motion ile. Slow motion umeenda ng'ambo. Nenda kakutane nacho, unapenda simu tambo.
Yaani hapa mtoto akija. Simwachi. Kwanza akiona tu tambo namna hii. Enyewe lazima akae. Ili bonge la tambo. Kwa mchezo ni wala siendi naye mbali. Napita naye humu. Humu napita naye. Huyu tu mwenyewe naye. Huyu mtoto mbona anachelewa?